Dar es Salaam na Zanzibar kuonyesha moyo wa ukarimu kwa watalii 65 waliowasili nchini kutoka Afrika Kusini ili kudhihirisha dunia na Tanzania ni sehemu salama ya utalii na mapumziko. Mkurugenzi mtendaji wa bodi ya utalii nchini Devota Mdachi amesema baadhi ya watalii hao watakwenda Zanzibar na wengine watabakia jijini Dar es Salaam kwa siku kadhaa kabla ya kurejea nyumbani. Katika kipindi hicho chote, wakazi wa miji hiyo wanapaswa kuonyesha moyo wa ukarimu na upendo kwa wageni hao. Akielezea namna alivyofurahishwa na vivutio vya Tanzania, mmoja wa watalii hao Dr. Hester Weinberg amesema amejionea mambo mengi akiwa nchini Tanzania ambavyo alikuwa anavisoma kwenye vitabu au kuviangalia kwenye filamu.
Sisi kama bodi ya utalii tumeona kwamba utalii kwa kutumia reli ni moja ya aina ya utalii ambayo tumeona inaweza ikahamasisha sana utalii wa ndani, na ndio maana tumeamua kuanza ushirikiano na reli ya Tazara katika kuanzisha safari maalumu kwa ajili ya watalii wa ndani kutembelea vivutio vya utalii hasa vilivyopo kusini mwa Tanzania.
And it was an absolute wonderful experience. And we thoroughly enjoy the culture of Tanzania and your lovely people welcoming us in your country, and we're looking forward to spend a wonderful few days with you.
Bodi.